Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai na pumzi, kunijalia neema ya Uislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na wale tukofuata mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Leo nitazungumza swala hili ambalo limetrend sana kwenye mitandao kuhusu ndugu yetu Bwana Timotheo ambaye amekuwa anakataa hata jina lake sasa. Anasema yeye sio Timotheo, ina maana anaukataa Ukristo, yeye ni Ismail Saidi. Sasa Timotheo kaka, Muislamu anaitwa Ismaili? Muislamu anaitwa Ismaili? Kwani usijiite tu ni Timotheo ulivyobatizwa? Ni bora ungesema Isaka. Tena Ismaili Waislamu Wakristo ndio wataki kabisa hilo jina. Sasa umezungumza maneno mengi sana ya uongo, na Waislamu nataka mnisikilize kwa makini. Kwanza Mungu anatahadharisha, anasema enyi mlioamini Waislamu, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwenu. Urafiki anaokusudia hapa Mungu ni yule urafiki wa kufanyia mchezo dini, sio urafiki wa kukaa na Mkristo. Kwa sababu mimi mwenyewe baba yangu ni Mkristo, mama yangu amesilimu, dada zangu wa Kristo, baba zangu wadogo wa Kristo, nikienda tunakula na kunywa pamoja. Lakini ikifika kwenye masuala ya dini wananiheshimu na mimi naheshimu dini yao. Akienda Jumapili yeye kanisani, mimi Ijumaa nakwenda msikitini. Hakuna bugudha. Lakini akiingia kwenye kujadili Qur'ani na mimi najadili, tunafanya mjadala. Akisema mwanangu nimefikia mwisho, mimi asante mzee. Kwa huo ndio Uislamu. La pili, Bwana Ismail, nataka nikwambie hivi. Duniani kote Waislamu tabia zetu ni sawa. Japo kwa unataka ujifanye eti Waislamu wa Kenya ulifanya nao mjadala mashehe. Kwanza lini shehe aliwahi kufanya mjadala? Unajua kuna maneno huo unayozungumza wanakusikiza watu wenye akili. Lini shehe aliwahi kufanya mjadala na wewe? Anaposema kuna mashehe walifanya mjadala na yeye, ili ionekane kwamba hili jambo la kusema Qur'ani ina makosa ni jambo la kweli, mpaka mashehe wamelibariki, kwa hiyo hana kosa. Si kweli, ni muongo. Bwana Ismaili, unajua unachokifanya, na hakuna shekhe hata mmoja atakuunga mkono wewe. Ukiona Muislamu anakuunga mkono, basi Uislamu wake una mashaka. Nakwambia kabisa, wala msikufichi. Umesema huwa upendi kutaja majina, lakini wewe umenitaja Mwaipopo, ila wewe ukanasi kwamba nisikutaje jina. Upendi kuwa unataja majina, unashangaa kukutaja jina kwa sheria ya nchi, naweza nikashtakiwa. Angalieni huyu mtu atajua hata sheria za nchi. Na kwa nini unapenda kukimbilia sana kwenye msamaha wa serikali? Wewe sio mtu wa serikali, mimi sio mtu wa serikali. Wewe Mkristo, mimi Muislamu. Umetaja Qur'ani, unataka tukwache tu tusijadili? Tukiulizwa huyu anayesema ni nani, tusikutaje jina. Kama hutaki jina, kaa chumbani na mkeo, mhubirie mke wako, usirekodi, acha. Lakini ukitoka open space lazima tukutaje. Mimi nakutaja. Mimi nakutaja jina na nitajibu tu. Madam unaigusa Qur'ani, siwezi kukuacha unachafua Qur'ani eti nikae kimya kwa sababu Ismail, hapana. Na mimi niwaambie Waislamu, huyu mtu anajifanya ni mwema, anaongea kwa kutia huruma, huyu ni muongo. Ni muongo kabisa. Ni muongo. Angekuwa ni mtu mwema, yeye si amebatizwa? Kwani Wakristo wangapi wamebatizwa? Waislamu wangapi wamebatizwa? Yeye angekaa na Ukristo wake. Hakuna anayekufuatia Ukristo wako. Kwani miaka yote mbona umekuwa Mkristo? Nani kakufuata? Mimi wala sijakusemesha, wala sijafuatilia mahubiri yako, kwa sababu unahubiri mambo yako kanisani kwako. Tanzania ina Wakristo wasomi kuliko Wakristo wa Kenya. Ina wahubiri. Lakini kwa nini huwa wakikaa kimya bila kuchallenge Qur'ani, si wa challenge? Naomba ili Waislamu wote mlijue. Asijifanye ni mtu mwema. Huyu angekuwa mwema, hana wema wa kumzidi Mungu na mtume. Akasema huwa hapendi kutaja taja watu mitandaoni. Ala. Sasa wewe kama upendi kutaja watu, kwa nini unahitaji Qur'ani? Kama upendi kutaja watu, Qur'ani unahitaji ya nini? Iache. Usitaje. Ukitaja Qur'ani umewaita Waislamu. Kwa lazima tukutaje.
Mimi nitakutaja mpaka kiama kitasimama, na nitaeleza ukweli mpaka kiama kitasimama. Akaenda mbali akatoa Qur'ani, akasema Qur'ani sura 33 71, Mungu anaposema enyi mlioamini kuweni wa kweli. Ni kweli Mungu anataka sisi tulioamini Waislamu tuseme ukweli, tumche Mungu na tuseme ukweli. Sasa mimi nasema ukweli, namcha Mungu kwa sababu nafanya ibada na ninasema kweli, na kama nasema uongo asimame Muislamu yeyote aseme Mwaipopo muongo, kama yeye anasema ni ya uongo. Hoja yetu usitutoe kwenye hoja. Hoja yetu kubwa, Bwana Timotheo, japo kwa utaki ndio jina lako Timotheo, umesema Qur'ani ina makosa, ndio hoja yetu, na unataka sasa udandie dandie kufata watu ambao sio wahubiri. Na mimi naombeni Waislamu, Muislamu yoyote ambaye hajawahi kufanya mihadhara au ajui namna ya kuhubiri, huyu mtu asikubali kufanya mjadala wala kumjibu. Yeye atuachie tu ngoma, sisi tutaicheza, tunaijua. Na ndio maana huyu bwana ananikimbia mimi, ananikimbia sana, kisingizio huna elimu. Sasa wewe ungekuja tujadiliane, ungekuja tufanye mjadala kama kweli wewe ni mkweli, ungekuja. Akaenda mbali akasema unawaambia Waislamu wanidhuru. Yaani anataka kutengeneza kitu ionekane kama mimi na mpango wa kwenda kumdhuru Timotheo. Muogope Mungu wewe. Na kweli Mungu muogope. Ungemuogopa Mungu usingekuwa Mkristo. Huna Mungu wewe unaonekana. Simjui hata Mungu wako yukoje. Hivi wewe nje nikudhuru mimi leo wewe Timotheo wewe? Wewe hatukufanya mjadala 20. 20 walikuwa wamezunguka Wasomali watupu. Wasomali 90% pale. Waislamu pale ni Wasomali. Nilikudhuru mimi? Au niliwaambia Wasomali wakudhuru? Mbona maneno ya uongo? Wewe chako umejijamazisha wewe. Ukufanya mjadala na mimi sikukualika kwa muda wa siku 10. Ulikuwa wewe, mwalimu wako mmoja anaitwa Jumapili, kijana mmoja anaitwa Fondo na kijana mmoja anaitwa Laki, amesilimu Laki nasikia. Hamkujadiliana na mimi? Simejadiliana na mimi nyinyi. Ndani ya siku 10 mpaka Mazinge nikamuita, Tononoka tumefanya, Makadara Ground tumefanya. Sasa leo hii unasema nikuue nini? Au unatengeneza skendo ili kutengeneza serikali nione mimi muuaji? Usiingize serikali. Tanzania serikali inanijua, duniani serikali inanijua, wahubiri wote serikali zinatujua na rekodi zetu zinatujua. Umeelewa bana? Sisi sio wahalifu na hatuhusiki na migogoro yoyote ya kiimani, ila sisi ni wasemaji wa dini. Usinitoe kwenye reli. Hoja yetu ulisema Qur'ani ina kasoro. Wapi Qur'ani ina kasoro? Ndio hoja ilikuwa hiyo. Kwa lazima nitaendelea kusafisha mazingira. Lazima nitasafisha mazingira. Siwezi kuacha. Yaani uitoe kasoro Qur'ani alafu mimi nikae kimya? Basi takuwa sio Muislamu. Akasema nimesema watu wanacheka na wewe. Eti nimewambia Waislamu huko Kenya wanacheka na yeye. Allah. Anamaanisha kusema hivyo wanacheka na yeye, sasa wachukue maamuzi wamuue. Aisee, Wakristo fiti na kweli rafiki yangu. Na ndio ile Waislamu niliyokuambia sasa mtaamini kwamba Wakristo na Mayahudi ni fitina sana. Ndio waliogombanisha Waislamu duniani. Ni fitina sana. Anataka nitoe kwenye lengo twende kwenye mjadala wa mimi na yeye. Mimi sina mjadala wote na wewe. Mjadala wangu na wewe ni Qur'ani ina kasoro. Na nitoe angalizo, juzi tumemkamata kijana mmoja aliyekuwa ananitukana sana kwenye mitandao. Na yeye nawaambia ukweli, wallahi billahi. Tumemkamata na baada ya kumkamata tukafanya mahojiano, akalia sana, akaomba radhi. Sasa natoa angalizo tena. Natoa angalizo na onyo. Ukiona huwezi kuangalia YouTube yangu, acha tu. Mimi sifanyi ili nipate pesa, nafanya ili nifikishe ujumbe.
Ukiingiza sasa hivi matusi, mimi nakukamata tu. Dunia hii ni pana, sijui utakimbilia wapi usikamatike. Mimi nakulamba, na kwa kweli nikukamata sikuachi. Huwezi kuwa unatukana watu kwenye mitandao kwamba nyinyi washenzi, Muhammad wenu mchawi, nyinyi wachawi nini. Nitakukamata uje uthibitishe. Siwezi kukuacha brother. Hapa mimi situkani mtu. Amesema unachukia, una hasira sana, punguza hasira. Siwezi kupunguza hasira. Yaani kwa akili yako mimi naona unaitukana Qur'an, unaikosoa Qur'an, unamkosoa Mtume, mimi ni fly ni cheki, nitakuwa sina akili sasa. Na sio mimi, Mungu ndo amenitaka. Mungu ndiye amenitaka. Katika Qur'ani sura ya 48 aya ya 29, nakupa na aya hiyo 48 29 Qur'ani, nenda kaangalie. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko pamoja na huyu mtume ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa ya wafuasi wa Muhammad, Mungu mwenyewe anasema sifa yao ya kwanza ni wakali sana kwa makafiri. Kwa mimi siwezi kuwa mpole kwako, lazima nionyeshe ukali. Ni sawa na wewe unakuta mtu anamtukana baba yako au mama yako hadharani, utacheka naye? Lazima uwe mkali. Kwa siwezi kuwa mpole kwako mtu ambaye unatengeneza maneno ya uongo kuivuruga Qur'an, ambayo mimi ndo naitegemea kesho inisaidie namna ya kufika katika ufalme wa Mungu. Nitakuacha kivipi? Angalieni huyu mtu jamani, hivi kweli mtu yuko sawa sawa? Yuko sawa sawa, utadhulika wewe. Hii sio Injili, hii ni Qur'ani, usiichezee. Hii ni Qur'ani baba. Roho mbaya zilizojaa ukafiri kwenye vifua vyao. Wakasema wewe Mwaipopo unachangisha, unataka ujinufaishe. Labda nikwambie hili nalo lilizungumze. Ukitaka kujua Wakristo ni watu wa ajabu, watu wajinga baadhi yenu. Swala la mchango hamkuombwa nyinyi Wakristo, wameombwa Waislamu. Na hakuna Muislamu hata mmoja aliyelalamika. Vipi ulalamike wewe Mkristo? Mbona makanisani mnakamuliwa hela msemi? Mliwahi kumuona Muislamu hata siku moja anazungumzia hizo hela mnazokamuliwa makanisani? Makanisani mnakamuliwa, mnabaki mmevaa mayeboyebo, wachungaji wamevaa maviatu na magari ya gharama, na hamna lolote mnalopata. Lakini Muislamu haingilii mambo yenu, si mmekubali wenyewe kukamuliwa? Nani aliyeingilia? Sasa wewe kinakuuma nini mimi nikiwaambia Waislamu wachangie mkutano? Nini kinakuwasha? Kama sio ukatonta huo. Nini kinachokuwasha? Hela utoi wewe. Hayo ni mambo yetu ya imani. Kama unaona Waislamu wanafaidi wakitoa naenda peponi, silimu. Inakuuma nini? Unajua nashangaa Waislamu hizi chuki zingine ambazo hazina maana yoyote. Wewe inakuuma nini? Mimi nimewataka Waislamu, sio wewe Mkristo. Nimetaka Waislamu, sio Wakristo. Sasa hii kitu inashangaza sana. Na swala la kutoa Waislamu, wanachojaribu Waislamu kukufanyeni, kukudhofisheni ili msitoe, waendelee kuvuruga Uislamu, kwa sababu wanajua tukisimama kina Mwaipopo Ukristo hauna nguvu tena. Ndio wanajua hiyo, na wananijua, Biblia ipo kichwani. Wanajua kwamba Mwaipopo si mtu wa kuchezea kwenye mahubiri. Na swala lingine, swala la michango duniani kote, dini zote zinaenda kwa sadaka. Hata huo Ukristo wenyewe unasimama kwa sadaka duniani kote. Sasa vipi Mwaipopo kwamba watu wachangie umie? Na sio mimi, Mungu ndo kasema. Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Mungu amesema wapewe maskini, mafakiri, wale wanaozikusanya na wale wanaofanya kazi ya Mungu ambao ndio sisi, na wanaoingia katika dini ya Mungu. Mungu kasema wapewe. Sasa wewe kwa akili yako utatuelekeza dini, wewe katonta. Wewe katonta, hata kukoga hujui, kula hujui, kuvaa hujui. Jua kali la Dar es Salaam unakwenda umevaa tu tai, jasho linakumwagika. Gari huna, unatembea kwa miguu kutoka Kariakoo mpaka Posta kwa mguu. Unatoka Mbezi mpaka umepanda daladala umevaa suti na tai. Sio ushamba huo? Sasa Waislamu tunajua dini yetu, tunajua kula, Tunajua kuvaa, tunajua kuoa, tunajua mapenzi, tunajua kila kitu mtume wetu ametufundisha. Utanifundisha we dini katonta? Sasa naomba leo nisome Qur'an Sura Bakara sura ya pili aya ya 23. Hebu tusomee. Nimdhihirishie kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na ikiwa mnashaka kwa hayo tuliyoteremshia mtume wetu,
Mungu anasema ikiwa kama mnashaka nyinyi Wakristo, Mayahudi, kina Ismaili hao, ikiwa kama mnashaka kwa hiyo Qur'ani aliyoteremsha kwa mtume wetu Muhammad,
kuwa hakuteremshiwa na Mwenyezi Mungu,
kuwa hii Qur'ani sio maneno ya Mungu, hakuiteremsha Mwenyezi Mungu kwa mtume Muhammad.
basi leteni sura moja iliyofanywa na mtu aliye mfano wake,
Mungu anakuambia wewe Timotheo, basi leta aya moja tu iliyofanana na mfano wa hii Qur'ani. Kama hii Qur'ani sio maneno ya Mungu, tuletee aya moja tu, au tuletee ushahidi wa aya kwamba hili sio neno la Mungu ndani ya hii Qur'ani. Mungu anakujibu, na ndio maana nakuuliza wapi ulipotoa ushahidi Qur'ani si maneno ya Mungu? Tupe ushahidi, acha kulalamika. Malalamiko ni mahakamani, kujitetea malalamiko ni polisi, kujitetea mahakamani. Imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapa ni maandiko. Unakaa unatiatia huruma, mimi ndio nikwambia ukabatizwe. Endelea.
na muwaite waungu wenu bighairi ya Mwenyezi Mungu wakusaidieni,
Na muite miungu yenu nyinyi wa Kristo tofauti na Mwenyezi Mungu aje waje wakusaidie. Waite miungu yako ya Kisabato. Weka tonta hii. Endelea.
ikiwa mnasema kweli.
Ikiwa kama unasema kweli, leta hoja.
Na msipofanya na hakika mtafanya kamwe.
Na usipofanya, Mungu anakuambia kwa hakika hutofanya kamwe. Endelea.
Basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe,
Subhanallah. Timotheo, Mungu anakuambia basi uogope moto ambao kuni zake huo moto ni binadamu na mawe.
uliowekewa makafiri.
Uliowekewa moto huo makafiri, sio Waislamu. Mungu anasema uogope moto, kuni zake ni wanadamu na mawe. Utaweza adhabu hiyo ya moto nani Timotheo? Utaiweza hiyo adhabu? Utaiweza hiyo adhabu ya Mungu ambazo kuni zake ni wanadamu na mawe? Kwa tunapozungumza haya mambo Timotheo, usifikiri sisi ni mazuzu. Sisi ni watu wenye akili na alhamdulillah Mungu atujalia maarifa. Akaenda mbali Timotheo akasema yeye alikuwa imamu Shibale. Yeye alikuwa imamu Shibale. Oh, mara yeye alikusudia amesoma Mombasa. Nilikuuliza siku moja, Bwana Timotheo, nionyeshe Mombasa ulisoma chuo gani? Vyuo vyote Mombasa mimi navijua vyote mpaka Kisauni. Tuonyeshe umesoma chuo gani? La kwanza. La pili, ulisoma na kina nani? Mimi umeniuliza nieleze askofu wangu alikuwa nani, bishop wangu alikuwa nani? Nilishasema Dickson Kaganga yuko paka leo Zanzibar. Wala sitaki kwenda kokote. Naeleza Dickson Kaganga alikuwa bishop wangu na yupo paka kesho yuko Zanzibar. Kariakoo pale uwanja wa Farasi. Ana kanisa kubwa la Pentecoste. Nendeni mkamuulize. Wala sihitaji kurudia tena hilo. Nishakwambia hivyo. Kwa mimi sina haja ya kusema uongo, kwa sababu uchungaji sio kitu cha ajabu au kitu cha maana kionekana ni kitu kikubwa sana. Ni kitu cha kawaida sana. Tena masomo unakwenda kusoma theolojia ya uchungaji, unaweza kusoma tu hata miezi 6, mwaka, na ukawa mchungaji tu. Sasa katika Uislamu huwezi kusoma mwaka au miezi 6 ukawa imamu au shekhe. Huwezi. Elimu ya huku sio mchezo, ni elimu inataka watu vichwa kweli. Mashekhe wanamaliza majamvi. Usifanye elimu ya Qur'ani, elimu ya Uislamu ni elimu ya mchezo. Elimu ya uchungaji ni simple tu, mtu asikutisheni Waislamu. Simple sana. Kwa usitaki kubabaisha watu, kudanganya watu. Nimesha kuuliza. Na mimi sina shida na ushehe wako. Uwe ulikuwa shehe, ulikuwa shehena, Ulikuwa sijui nani, ulikuwa Msambituna msikitini, au utajua wewe. Mimi ninachosema ni kwamba maneno unayosema ni ya uongo. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Onesha andiko wapi Qur'ani maneno ya mtu, wapi Qur'ani imekosewa, ndio hoja. Na nikasema ulishindwa kuja, nikakwambia niko tayari hata kukufuata kwenye YouTube, tuma link tutangazie Waislamu na Wakristo duniani wajue, tufanye mnakasha, mjadala, tufanye dialogue, tufanye debate kwa njia ya mtandao. Watu wote wataingia kwenye mitandao yetu, wataona wewe unao mtandao na mimi ninao. Tufanye kama kweli wewe ni mkweli, dunia ione mimi na wewe nani mwenye elimu. Dunia ione kwamba kweli mimi nina elimu au wewe unayo elimu. Je, katika elimu yako unayosema ya ukweli, unaweza kuwa na elimu lakini unayosema ni ya uongo. Akaenda mbali sana, akataka kutumia ulimi wake kuamsha fitina iliyolala kwa baadhi ya Waislamu. Oh, uliwahi kumtuhumu mhubiri mmoja mwenzio. Sasa yale nishamtuhumu mhubiri, wewe yakuhusu. Niliyomtuhumu ya mhubiri, wewe yakuhusu. Na ushukuru Mungu bado Waislamu kwa Waislamu wanagombana, ndio nafasi kwako. Siku Waislamu wakielewana upate nafasi hiyo, utaipata wapi? Utasema wapi? Waislamu wakishaelewana, dini imeshafika kwa kila mlango wa Muislamu. Yaani Waislamu wakishaelewana, ina maana dini ya Mungu imefika kila mlango wa Muislamu. Nimependa leo nikujibu hivyo na ujue hivyo. Na ukasema huwa unaongea na mashehe. Ongea nao tu mashehe huko Mombasa, Kenya. Wewe ongea nao. Mimi wala hiyo hainitishi. Dunia najua wako wanavioni wema na wanavioni waovu. Inawezekana kuwa unaongea na wanavioni waovu, sio wema. Lakini mwanachuoni mwema wallahi na kwa pia hawezi akakaa anachezea dini akaona unachezea dini akaendelea kufanya kuwa kipenzi kwake. Hakuna. Sio akuue, usidanganye watu kwamba akuue. Labda nizungumze hili nalo kidogo. Napendaga sana kutengeneza hizi story kwamba wewe tunasema Waislamu hakuna nani akuue. Nani akuue kwanza? Nani akuue? Kwani hukumu za dini wewe zinakuja kwa kila sehemu? Haya maneno ya mtu Waislamu ya puuzini. Mungu ameshasema hakuna kukalaishana katika dini. Sasa nani akukalaishe wewe Muislamu? Inawezekana kuondoka kwako ndio kheri katika dini. Inawezekana wewe ulikuwa na madhara katika dini ya Mungu. Inawezekana wewe ulikuwa na madhara katika dini, ndio maana shetani kakupitia. Lakini Muislamu mwenye yakini na tauhidi na akida sahihi, wallahi billahi tallahi, hawezi kuacha Uislamu. Sasa labda nimalizie niseme hivi. Leo tumekaa kikao na watu wangu, washauri wangu na wenzangu, tukakubaliana mkutano wetu utaendelea, kwa sababu lengo la mkutano sio Timotheo. Mkutano utafanyika, badala ya kufanya Diamond tutafanya Starlight Hotel. Hivi kesho tutakupeni tarehe, tutafanya lini? Tutafanya hoteli ya Starlight Hotel, iko pale Mnazi Mmoja, na Waislamu wote na msoko Waislamu mtaalikwa. Mada kubwa tutazungumzia ukweli wa Qur'an, ukweli wa kitabu cha Qur'an ndio mada kubwa, ni ukweli wa Qur'an. Hii ndio mada yetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kama kawaida. Kila Muislamu mwenye sadaka yake anaweza akachangia na akatoa, na namba ya kutoa sadaka ni hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu atambariki. Tumekaa tumejadili, tukasema tuwezi tukaacha uchafu ukaendelea, na haya yote yanaendelea kwa sababu tumeacha dawa, tumeacha kazi ya Mungu. Kwa ili ukweli ubainike, lazima tufanye muhadhara huu utakaoanza asubuhi saa 3 mpaka saa 11 jioni. Watu wa dini zote watakaribishwa na maswali yote yatakuwa wazi, na kama kuna watu watakao kutetea hoja waje watetee, lakini lazima mada hii izungumzwe. Qur'ani na Biblia, kipi kitabu kina maneno ya uongo? Sasa kama kuna mtu atakuja sawa, kama kuna mtu atakuja sawa. Kwa hiyo tunafanya.
Michango bado inaendelea. Sasa semeni vizuri Makatonta, michango bado inaendelea, iko pale pale, wallahi bila, iko pale pale, wala tuachi. Swala lingine kuhusu mafuta haya, haya mafuta leo sitayazungumza, nitayazungumza siku nyingine inshallah biidhnillah, Mungu akijalia. Sipendi nivuruge hii mada, lakini kesho tutatoa tamko, muhadhara utakuwa lini. Mimi nimuombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya maneno ya haki na ya kweli, na Mungu atujalie kutufanya kuwa wa kweli katika dini yake, tusimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu, na tujaze kheri, busara na tupe hekima katika hali ya kutetea dini yake Mwenyezi Mungu. Kwa machache, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.